المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, napenda kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado kwa fadhila zake na rehma zake ametujalia bado tumo katika masiku haya matukufu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika kumi hili la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tulikuwa tukizungumzia zakatul fitri. Zakatul fitri ambayo tulizungumza jana kwamba alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallama kutolewa katika kila nyumba ya Muislamu, yule Rabbul Bait aitoe, ambayo inatolewa kwa mwanamume, mwanamke, mtoto mdogo, mtumwa pia, minal muslimin, katika Waislamu. Na hii zakatul fitri imekuja hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri tuhratan liswaimi min al-laghawi warrafthi wa tu'matan lilmasakin. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amefaradhisha zakatu fitri itolewe tuhratan liswaimi, ili kumsafisha yule mfungaji. Anasafishwa kutokana na nini? Minal laghawi, kutokana na maneno yale ya upuzi upuzi, maneno ya ovyo. Sababu kama binadamu katika mwezi mzima, japo kuwa mtu amefunga, anaweza akasema vibaya, anaweza ukapitiwa na neno fulani likakutoka, labda tu umeacha matumizi nyumbani akawa ametumika tofauti, ukawa umekasirika, bwana mimi sikusema mnunue hivyo, mmenuaje hivyo? Ukatokwa na maneno pale, wa anta swaim, na hali ya kuwa wewe umefunga. Kwa hiyo zakatul fitri unapoitoa inasafisha hayo maneno ya laghawi, na hii ni tu'matan lilmasakin, hii wanapewa wale maskini. Ndo ukakuta katika hikma ya hii zakatul fitri ndani yake, fafiha ihsanun ila alfuqara, kuna ile kuwatendea wema wale mafakiri, wale wasiojiweza, wakufun lahum ani suali, na kuwazuia kule kuombaomba. Yatakafafuna ani nas, wanaenda wanatembea mabarabarani kuwaomba watu. Kwa zakatu fitri inapotolewa ile siku ya Idi, na wao tayari wanakuwa wanacho chakula siku hiyo ambayo ni siku ya furaha. Wakufun lahum ani suali fi ayami al-Eid, yani wajizuie kuomba watu katika siku za Idi. Liyushariku al-aghniyaa, ili na wao pia washirikiane. Yani yule tajiri kama anakula vizuri siku hiyo ya Idi, na hawa mafukara na wao wale vizuri katika siku hiyo ya Idi. Wasururihim bihi, na wao pia wafurahi. Wayakunu idan liljamii, na Idi inakuwa sasa lengo lake linakuwa limetimia, inakuwa ni kwa watu wote, si wale tu ambao wana uwezo ndio wanakula vizuri katika siku hiyo ya Idi, bali hii zakatul fitri Mtume sasa alivyofaradhisha, na hawa fukara hawa masakini na wao wapate kufurahi katika siku hiyo ya Idi. Ndio akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, faman addaha qabla salati fi zakatu maqbulatun, yule atakayetoa. Na ndio maana mashekhe inabidi ukiona darasa zingine zinakuja zikizungumzia zakatul fitri, na wala usishangae kwamba mbona kipindi fulani kimeisha kimezungumzia zakatul fitri na sasa hivi tena zakatul fitri, ili watu wachukulie jambo hili muhimu kiasi kwamba isifikie hiyo siku ya Idi, yani swala sasa imeshasimama, mtu anaanza kutafuta wa kumpa ile zakatul fitri. Ndio Mtume sasa akasema faman addaha qabla salat, atakayetoa hiyo zakatul fitri kabla ya swala ya Idi ile kusaliwa, fahiya maqbulatun, hiyo inakubalika, yani atakuwa amepatia huyo mtoaji wa zakatul fitri. Waman addaha baada salat, na atakayetoa baada ya swala, yani swala ya Idi tayari imekwisha swaliwa, wewe ndio ukatoa ile zakatul fitri. Mtume sasa anasema fahiya sadaqatun mina sadaqati, hiyo itakuwa ni sadaka miongoni mwa sadaka tu zingine. Lile lengo la zakatul fitri litakuwa halijatimia, na kinyume chake utakuwa umekeuka utaratibu ule ambao ameuelekeza na ameufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na katika hikma ya zakatul fitri pia fiha tathiru liswaimi, kama tulivyozungumza kwamba inamsafisha yule mfungaji mimma yahsulu fi siyamihi min naqsin, kutokana na yale yanayopita katika saumu yake yeye, yale mapungufu ya kibinadamu. Unaweza ukajichunga kwamba mimi sitaki kusema lolote lile, sitaki kukasirika. Kibinadamu inatokea hivyo, tayari umeshafanya kitendo, umekasirika, umemtukana mtu. Sasa hikma yake ni kusafisha ile saumu ya mfungaji. Wa fiha aidan idhharu shukri ni'mati llahi subhanahu wa ta'ala biitimami siyamin shahr Ramadan wa qiyamihi. Pia ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo ametuneemesha mpaka sasa inafikia mtu anamaliza saumu yake ya mwezi wa Ramadhani na qiyam na zile swala ambazo zilizokuwa zikifanyika katika kipindi kizima cha mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo ni pia ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna watu wameanza Ramadhani lakini wafika katikati ya Ramadhani mauti yamewakuta, Hawapo sasa, wako sehemu nyingine barzakhi. Lakini mimi na wewe tuendelea kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mpaka katika haya masiku machache yaliyokuwa yamebakia tuweze kuyamaliza na tuweze kutoa kheri hii ama faradhi hii ambayo amefaradhisha Mtume sallallahu alayhi wasallama. Aidan wa fiha itisafu bi khalqi alkarimi walhubbu, pia kuna mafungamano. Ndio maana tukasema jana kwamba zakatul fitri hapewi asiyekuwa Muislamu. Zakatul fitri inatolewa kwa Muislamu, anayepewa ni Muislamu katika alfukara, wale mafakiri wal masakini na maskini ambao hawawezi wao yani kumudu kutoa ile zakatul fitri. Kwa hiyo anayepewa ni Muislamu. Kwa hiyo inaongeza mahaba na mapenzi baina almuslimin, kwamba na wao hao maskini wajione sasa katika siku hiyo wanafurahi na familia zao, ili watu wote wawe katika usawa mmoja katika siku hiyo ya Idi, watu wafurahi katika siku hiyo ya Idi, wasiwe katika hali ya unyonge, wakawa wamenyongeka na wao katika majumba yao, labda nyumba ya mayatima, una uwezo wa ziada wa kuwanunulia nguo wale mayatima, ukaona kabisa hawa watoto wanastahiki kununuliwa nguo na wao wafurahi, labda mama yao hana uwezo wa kununua nguo, wamepata chakula alhamdulillah, lakini upande wa mavazi hakuna uwezo nao wa kuwanunulia mavazi, basi wanunulie hawa katika mayatima na wao wapate kufurahi na watoto wenzao katika siku hiyo ya Eid. Kama hakuna basi wapate angalau chakula ili na wao wafurahi katika siku hiyo ya Eid. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa amelifaradhisha swala hili la zakatul fitri litolewe kwa yule mwenye uwezo wa kutoa hiyo zakatul fitri. Ndio akasema wa hiya faridhatun ala alkabiri waswaghiri, ni faradhi kwa mtu mkubwa na mtoto, wadhakari wal untha, mwanamume na mwanamke, walhurri walabdi, yule mtu ambaye ni huru na mtumwa, minal muslimin, katika Waislamu. Kwa hiyo yule anayemiliki nyumba, Rabbul Bait, wale watu wako ambao wewe unawamiliki, unatakana uwatolee zakatul fitri, unatakana uwatolee zakatul fitri. Na yule ambaye anaishi peke yake, labda hana familia, naye pia anawajibika kutoa zakatul fitri, anawajibika kutoa zakatul fitri. Na kiwango ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama amekizungumzia katika hadithi, akisema katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatul fitri min Ramadan sa'an min at-tamri. Mtume sallallahu alaihi wasallama amefaradhisha zakatul fitri, pishi la tende, saa min at-tamri au sa'an min sha'irin, au katika shairi. Na kwetu sisi huku hawezi kumpelekea mtu zakatul fitri ya tende, japokuwa inakubalika sehemu nyingine, ama ukampelekea unga wa ugali zakatul fitri. Hata yule unampelekea unga wa ugali naye bana, zakatul fitri yangu hii hapa bana, kitazama naona unga au unga wa ngano kwa mazingira yetu sisi. Lakini sehemu nyingine ukipeleka unga wa ngano unakubalika. Ukipeleka unga wa ngano inakubalika. Mimi nilipata kusikia nilivyokuwa kule Kenya, alikuwa akizungumza rafiki yangu mmoja wa Kisomali, wanasema wao hata maziwa ya ngamia, mtu akipekewa zakatul fitri maziwa ya ngamia kwa kipimo hicho hicho wanachukua maziwa ya ngamia. Sasa leo mtu kwetu sisi huko akuletee unga ugali haikubaliki. Kwanza ndio maana ikapitishwa mchele. Kwa hiyo zakatul fitri ya kwetu sisi ni mchele, na kipimo ambacho ni sahihi japokuwa kinakuwa kimezidi kidogo ni kilo 2.5 ya mchele kwa mtu mmoja. Kilo 2.5 ya mchele kwa mtu mmoja. Na angalia mchele mzuri, sio ule mchele mtu anaenda kuhangaika kupembua, una mawe una nini, asema sababu ni 1200 na mimi familia yangu ni kubwa ya watu 10, sasa wacha tununue mchele wa 1200 kila kilo. Kwa hiyo unanunua kile chakula ambacho ni duni kabisa, cha hali ya chini, hata yule anakwenda kula anapata tabu kuutengeneza ule mchele. Nunua mchele ambao hata mtu akiuchukua akiuangalia asema huu mchele alhamdulillah hauna mawe. Kwa hiyo chakula cha kwetu sisi ambayo ni zakatul fitri ni mchele, na ambao ni kilo 2.5, ambayo hiyo inakuwa haina mashaka. Kwa hiyo akasema wadhakaru waluntha wasaghiri walkabiri minal muslimin. Kwa hiyo wote hawa wanatolewa zakatul fitri. Kwa hiyo inshallah, nimeona muda umeenda sana, labda tu tufanye kesho inshallah, tazungumza kidogo kwa sababu kipindi bado kipo. Allah akijalia, nitakapofika tu tazungumza kidogo, alafu tutatoa nafasi ya maswali ambayo yanayohusiana na zakatul fitri. Kwa hiyo inshallah, kwa wale waliokuwa wameomba leo tufanye kipindi cha maswali kidogo, tania radhi, lakini inshallah biidhnillah kesho siku ya Jumatatu takapofika inshallah tazungumza kidogo, alafu tutaangalia maswali mawili matatu ili tuweze kwenda vizuri katika masala yote ya zakatul fitri. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayhi. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.